إنما الأعمال بالنيات.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. إخواني وأحبابي في الله، فإني أوصيكم كما أوصي نفسي بتقوى الله. Baada ya kumhimidi Allah na kumtakia rehma na amani bwana wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na wahusieni kama ambavyo naihusia nafsi yangu katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah yeye anawataka waja wake warudi kwake, kwa sababu yale ambayo mengi wanadamu wameyafanya, basi warudi kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Wasari'u ila maghfirati min rabbikum, fanyeni pupa sana na uharaka kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kumtaka msamaha. Ndugu zangu katika imani, maudhui yetu ya hutuba yetu ya leo unwani yake tahrim ihtiqari almuslimin, uharamu wa kumdharau Muislamu mwenzako, ukamtweza ukamfanya kwamba si chochote si lolote, kwa sababu moja au nyingine ambayo wewe unayo Muislamu mwenzako hana, basi ukaona wewe umfanyie sukhria. Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Hujurat anasema, ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakuna khayran minhum wala nisaa'un min nisaa'in asa an yakunna khayran minhun wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab bi'sal ismul fusuq ba'da al iman waman lam yatub fa ulaika humu dhalimun. Aya hii Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, la yadkhul janna man kana fi qalbihi mithqala dharratin min kibrin. Faqala rajulun inna ar-rajula yuhibbu an yakuna thawbuhu hasanan wa na'luhu hasana. Faqala an-nabi sallallahu alaihi wasallam inna Allaha jamilun yuhibbu al-jamala.
Alkibru batrul haqi wa khamsu nas au wa khamtu nas. Ndugu zangu katika imani, aya hii ambayo tumeisoma nambari 11 ya Surat Hujurat, Allah anatukataza sisi Waislamu kudharauliana, baadhi yetu kuwadharau wengine, baadhi yetu kuwaona wengine ni watwana na wengine ni waungwana. Allah anakataa, akasema la yaskhar qaumu min qaumin, wasiwadharau watu kuwadharau wengine, wasiwakejeli kundi fulani likawakejeli kundi jingine, wasiwatweze kuwaona kwamba hawana maana watu fulani, kuwafanya watu wengine waonekane kwamba ni watu ambao hawana maana zaidi. Asa an yakuna khairun minhum, huenda wale wanaodharauliwa wakawa ni bora zaidi kulikoni wale ambao wanadharau. Huenda wale wadharauliwa wakawa ni bora kulikoni watu wengine. Na haya ndiyo maradhi ambayo yako kwenye jamii, ni maradhi makubwa sana. Watu wadharauliana mpaka kwa ukabila na udharauliana mpaka kwa rangi. Na haya maneno Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyazungumza mpaka akazungumza kuambia Waarabu wenzake, akamwambia la fadl liarabiyin wala ajami, si ubora, si mbora Mwarabu kulikoni yule ambaye sio ambaye si Mwarabu. Ajami ni mtu ambaye si Mwarabu, kwamba huyu Mwarabu ajione ni bora kulikoni yule Mwajami ambaye si Mwarabu aonekane kwamba hana maana. La fadl arabi wala ajami illa bittaqwa, fadhila zao ni weche ucha Mungu. Na alikemea sana. Ilikutokea kisa kimoja cha Bilal ibn Rabah na Anas ibn Malik, akajiona kwamba huyu ni Mwarabu bora zaidi kulikoni Bilal ibn Rabah. Mashtaka haya Bilal akashtaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Imefika wakati kana kwamba mimi ni ghurabu aswad. Akamgeukia Mtume sallallahu alaihi wasallam Anas, akamwambia thakalatuka ummuka ya Anas, hivi wewe bado tu una mambo haya? Mazita fil jahiliya, una mambo ya kijahilia ya kizamani. Alikwenda kwa Bilal akamwambia, naomba ukanyage uso wangu, kwa sababu sehemu ya usoni, bapa la uso ni sehemu ambayo ni adhimu kwa mwanadamu. Bilal akamjibu, siwezi kuukanyaga uso ambao unamsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Haya mambo haya yalikuwa tokea enzi hizo, mtume yupo na watu walidharauliana. Sembuse hivi sasa watu leo wanadharauliana mpaka kwa kipato, wanadharauliana mpaka kwa elimu, wanadharauliana mpaka sehemu za kuishi. Sasa hivi asa an yakuna khairan minhu, huenda yule unamdharau wewe akawa ni bora zaidi kulikoni wewe unayemdharau. Yule umdharaulie huenda akawa ni bora zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala wanawake na wasidharaulia, wasiwadharau wanawake wenzi wao. Huenda wale wanadharauliwa wanawake wakawa ni bora zaidi kulikoni wale ambao wanadharau. Haya Mtume, haya Allah subhanahu wa ta'ala anakataza. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, la yadkhulu janna, haingii peponi abadan, man kana fi qalbihi, yule ambaye ndani ya moyo wake kuna Mithqala dharratin min alkibri, ndani ya moyo wake kuna chembe ndogo tu ya kibri. Kibri, sisi tunajua kibri ni mtu kimwangalia tu amefura, huyu ana kibri sana huyu. Sio mafuhumu hiyo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mafuhumu ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na kibri si kukasirika. Akasimama bwana mmoja akamuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inakuwaje ya Rasulullah, mtu yeye anapenda, yuhibbu an yakuna thawbuhu hasana, nguo yake iwe ni nzuri, safi kabisa, anafua vizuri na viatu vyake pia vinakuwa ni vizuri, hataki atembee viatu vyake viwe ni vichafu. Mtu akamwambia, sio maana hiyo ambayo wewe unaizungumza. Watu walidhani kwamba mtu mwenye kibri ni yule ambaye anatembea kwa mikogo na nguo yake safi, kapiga pasi vizuri na viatu vyake ni vizuri. Mtume akamwambia, inna Allaha jamilun yuhibbul jamala, hakika ya Allah ni mzuri na anapenda uzuri, watu wawe wasafi, watu wawe wazuri. Akamwambia kibri hapa nachokusudia mimi, alkibru, kibri ambacho nakusudia batrul haq, ni mtu kuikataa haki pindi anapoambiwa haki, ni mtu kuipinga haki pale ambapo anaelezewa jambo la haki akakataa. Bwana, hiki kilichofanya sicho. Yeye anaona kwamba kule kukatazwa yeye atanikataza aje huyu. Na ndio maana vijana wengi wanapata mtihani hasa kwenye dawa. Anakwenda kurudi kwao kuwaelezea ndugu zake, na haya yalimpata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanamwambia, mtoto wa jana tu umezaliwa tunakuona hapa, utatuambia nini sisi? Wewe utaongea kitu gani? Washasema. Ni kibri. Unaelezwa haki alafu unaikataa haki, ni kibri. Na ukiwa na tabia hiyo ya kuelezwa alafu unakataa, elewa kwamba wewe na janna itakuwa ni mbalimbali sana. Alafu wahamtu nas au wahamsu nas, na ukawadharau watu. Alkibru batrul haqi wa khamtu nas, ni kuikataa haki na kuwadharau watu. Ukishakuwa tabia kuwadharau watu tu kwa fedha zako, kwa rangi yako, kwa elimu yako, na kwa sababu wewe una cheo mahala fulani, una kibri. Na kibri ni sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hadithi al-Qudsi Allah anasema al-kibru ridai, kibri ndio kishali changu cha juu, ndio nguo yangu ya juu kujifunika. Kwa hiyo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yeye ni mutakabbir, Allah ndiye mwenye kibri peke yake. Anasema ni nani atakayenivua nguo yangu hii mimi akajipachika yeye? Ukaichukua sifa ya Allah ya kwamba yeye ni mutakabbir, wewe ukawa na kibri kwa sababu ya fedha ulizokuwa nazo, kwa sababu ya mali uliyokuwa nayo, kwa sababu ya cheo ulichokuwa nacho, kwa sababu wewe una wasta serikalini, basi watu wote unaona ni wapumbavu. Kwa sababu wewe umezaliwa mjini, watu wote unaona ni wakuja. Kwa sababu wewe unaishi katikati ya mji, watu wa kule nje ya mji wakija, basi wewe unaona kana kwamba wale takataka tu. Ni kibri, ni haramu mwanadamu kujisifu na sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Baadhi ya wanazuoni wakaenda mbali, asema yule ambaye ana kibri basi yeye amefanya shirki. Ndugu zangu katika imani, asa an yakuna khairu minhu, khaira minhu, huenda yule ambaye unamdharau akawa ni bora kulikoni wewe. Ibn Kathir rahimahullah anaitafsiri hii aya, anasema maneno haya: yanha Allah subhanahu wa ta'ala ani sukhriya binnas, Allah anakataza watu kudharauliana, watu kutwezana, watu kufanyana kwamba ni duni, kumfanya mwenzako duni. Wa huwa ihtiqaruhum, sukhriya ni kuwafanya watu, kuwadharau watu wao hawana maana. Wal istihza'u bihim, na kufanya istihza. Unamfanyia mtu istihza mpaka anajijua kwamba huyu bwana mimi ananifanyia istihza. Ni haram, haifai. Na hii wengi wetu tunaingia katika matatizo haya kwa sababu ya nyadhifa tulizokuwa nazo na nafasi tulizokuwa nazo. Waqad thabata fi sahih an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam annahu qala, hadithi ya Abi Huraira, anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bihasbi mri'in min sharri, inatosha kabisa mtu kuwa ni mtu wa shari, huyu ni mtu mbaya. Inatosha kwamba mtu huyu ni mbaya. An yahqira akhahu muslim, ni Muislamu kumdharau ndugu yake Muislamu, inatosha kabisa kwa mtu wa shari. Waislamu atudharauliani. Waislamu ni kitu kimoja, watu wawe ni wamoja. Leo hii imekuwa ni tofauti. Muislamu kwa Muislamu mwenzake hampendi. Muislamu kwa Muislamu mwenzake anamfanyia fitina. Habari za Waislamu utazikuta kwa wasiokuwa Waislamu kana kwamba walikuwa kwenye kikao cha Waislamu. Anaweza kukuelezea jambo ambalo mlikaa jana katika maendeleo ya Uislamu, ili mradi tu huyu atie kula akwamishe. Hizi ndio habari za kinafiki. Wanafiki, kwani leo anaitwa Abdullah ibn Ubay bin Salul ra'sul munafiqin. Kwa nini? Yeye alikuwa kazi yake ni kuangalia Waislamu wa Madina wanapanga njama gani za kuweza kuleta maendeleo, yani jinsi gani ya kuweka jihad, kupigana makafiri. Lakini mpaka kesho habari zote makafiri wanazo. Ndani ya wiki yote wanajua kwamba tayari kuna huko kuna kadha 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 kadha. Mtume anapanga na maswahaba wake wakauzuia msafara wa Abu Sufyan unatoka Sham. Wanatoka maswahaba kwenda kuuzuia msafara, wale jamaa washapata habari zamani kabisa. Waislamu wale wanafiki washapata habari, msafara ukapenda sehemu nyingine. Leo wapo Waislamu wachukua habari za Uislamu wazipeleka kwa wasio kwa Waislamu, fayasuddu an sabilillah. Lakini nini? Atakapata rifa, apate cheo kule na apate sehemu ya juu, aonekane kwamba yeye ni mtu mzuri kule, aonekane kwamba huyu bwana huyu ni katika Waislamu poa kule. Kibri, akatie uongo, akafanye kila njama, afanye kila hila kuwasaliti Waislamu wenzake. Ndugu zangu katika imani, Uislamu ni dini ya haki. Uislamu ni dini ambayo ina mipaka yake na sheria zake. Inafika mtu anamdharau ndugu yake Muislamu, hata afanye nini anamuona kama kafanya kitu fulani, ana kitu yule, achane naye. Kad yakunu almuhtaqar a'zam qadran, huenda yule ambaye wewe unamdharau na kumuona kwamba hana maana na kumuona kwamba yule ni mtu tu wa mtu hopeless kabisa, hana sababu yote, huenda yule ana nafasi kubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kushinda wewe ambaye unajikweza.
Laisa al-imanu bitamanni wala bitahalli. Imani sikutamani kwamba mimi ni muumini, kwamba mimi naamini, kwamba mimi ni Muislamu kwa kusema tu au kukubali joo kubwa kabisa waonekane kwamba wewe ni Muislamu mzuri au ni muumini mzuri. Laisa al-imanu bitamani wala bitahalli, walakin al-iman ma waqara fil qalbi wa saddaqahu al-amal. Imani ya kisawasawa ni ile ambayo imekita kwenye moyo, alafu vitendo vyako vikasadikisha kwamba huyu ni muumini wa kweli. Muumini gani wewe unayewadharau Waislamu wenzako? Muumini gani kazi yako ni kutoa sifa za Waislamu kupeleka kwingine? Muumini gani wewe kazi yako kuwateza Waislamu wenzako? Imani gani hiyo? Alafu tunatamani kwamba tupate nusura kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Ukiangalia unadhania wote wa kitu kimoja, lakini kila mmoja na yake, kutoka pale kila mmoja na yake. Iman alwahda, watu wote wawe pamoja na kitu kimoja, lakini la Muislamu wewe halikuhusu, la ndugu yako wewe haulijali wala huna haja nalo. Wewe bado una mapungufu, unamdharau Muislamu mwenzako kwa sababu ya hali aliyokuwa nayo. Wewe una mapungufu katika imani. Allah Subhanahu wa Ta'ala anampenda yule mtu ambaye yeye anapenda umoja na kupenda yeye kuwapenda Waislamu wenzake. Mtume akapiga mfano akasema, Muislamu kwa Muislamu wenzake kabuniani, mfano wake ni jengo, yashuddu ba'dhuhu ba'dhan, linashikamana sehemu hii kushika sehemu nyingine, likapatikana jengo imara. Lakini leo mtu anafurahi ndugu yake kupata matatizo. Tulisema hilo haliwezi, umeona? Sasa leo wewe Muislamu unaona raha. Sasa wewe na kina Abu Jahali na kina Abdullah bin Ubay bin Saluli, tofauti yake ni nini? Ikiwa wewe unasikia raha, kwa sababu hawa walikuwa wanasikia raha sana kuona Waislamu wanashindwa kwenye vita. Sasa wewe unasikia raha na unayotoa mbinu ili Waislamu waharibikiwe, tofauti yako na wale ni nini? Ni zama tu. Wale walikuwa zama zile na wewe zama hizi. Wanasema walipoitafsiri aya hii, ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qaumun min qaumin, akaendelea akasema wala talmizu anfusakum, alhumas na lumas, kwa vitendo na maneno. Vitendo ni pale ambapo Muislamu anapita alafu wewe unamkodolea mwenzako, kwa unazungumza kwambia usiangalie nyuma, huyo anayekuja katika wawili hao nitakupa ishara kwamba huyo fulani huyo ndio ajifanya sana, alafu kasha kwamba basi huyo, ukaashiria kwa kutumia kitendo, au ukamuudhi kwa maneno. Kule Allah akasema wailul likulli humazatil lumaza, adhabu kali itawapata wale ambao wenye kusengenya kwa vitendo, wanasengenya kwa maneno. Wewe utakapomwashiria ndugu yako ukafanya, umesengenya na unapata dhambi, na ni kibri, na kumfanya mtu hana thamani. Ndugu yangu, ukiwa na sifa hizi, basi muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tauba, sababu mwisho aya asema waman lam yatub, muombe Allah Subhanahu wa tauba aweze kusamehe. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisail muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha alkafirun. Ndugu zangu katika imani, Al-Walid ibn Mughira, huyu bwana alikuwa ni tajiri sana, tajiri wa mali na watoto, tajiri wa mali na watoto. Siku moja Al-Walid ibn Mughira alimfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kupewa sifa zote zote za ovyo, baada ya kumfanyia uadui Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah akamletea sifa za ovyo za Al-Walid ibn Mughira. Miongoni mwa sifa akamwambia hamazin masha'in binamim utullin ba'da dhalika zanim an kana dha malin wa banin. Anasema huyu bwana na kiburi chote alichokuwa nacho, lakini huyu bwana hamazin, mbea, huyu anaumbea tabia za kike, wenye kubeba maneno ni wanawake, ndio wenye kubeba maneno ya ovyo, achukue hapa apeleke pale, atoe fitna kule apeleke kule. Leo wanawake wamekuwa wao wana sitara nzuri kushinda wanaume. Chukua maneno huku peleka kule, chukua kule peleka kule. Lengo lake ni ifsadi nas, kuleta ufisadi tu. Hata ukifanya umbea wewe, maadama jambo lako hilo wewe haliwi tu. Hamazi, mbea, mchanganyishi, mchukua maneno huku peleka kule kwa lengo la kuharibu jamii. Hamazin mashain binamim. Allah akamwambia manai lil khairi. Ukimwona mtu wa hivyo, basi yeye kazi yake ni kuzuia kheri. Hataki watu wengine wapate kheri, hataki watu wengine wapate sitara, hataki. Manai lil khairi, tena mu'tadin athim. Ndugu yangu Muislamu, furahi ndugu yako Muislamu akipata, furahi Waislamu wakipata misaada, watu wasaidiwe, furahi. Lakini leo unachukia mtihani. Akaambiwa huyu bwana kazi yake kuzuia kheri, na wako Waislamu ambao wana tabia hizo. Akasema yamshi baina nasi bin namima, huyu bwana alikuwa kazi yake. Na Allah akatukataza neno jingine, wala tanabazu bil alqab, wala msitiane majina ambayo ukimuita mtu jina lile yeye anaumia, majina mabaya. Msitiane majina mabaya. Mtakapoitana majina mabaya, yule akakasirika, wewe unapata dhambi kwa sababu hajaridhia. Usimuite mwenzako majina mabaya. An Abi Jubaira ibn Dhahak qal, anasema aya hii wala tanabazu bil alqab, anasema ilishuka aya hii kwa Bani Salama. Imamu Ahmad amesema hivyo kwamba aya hii kwa sababu hawa watu walikuwa wakitana majina mabaya, ikafika mtu hata akisilimu Yahudi au Nasara anamwita ya Nasrani, ya Yahudi.
Anakuwa mtu kwenye Uyahudi ashatoka, mtu kwenye Unasara ashatoka, lakini watu walikuwa kitana hivyo. Na Uislamu ukaja kukataza usimwite mtu jina ambalo alitaki. Na wengine kwa kitana anamuita ndugu yake ya kalb. Na hapa kuna angalizo, ndugu yangu katika imani, juzi kwa darasa nilizungumza hilo, usimuite mwanao jina baya, hata kama amekukosea vipi. Mtoto huyu mbwa huyu, we mbwa njoo. Usimuite mwanao mbwa, atakuja kuwa mbwa kweli. Alafu atakuja huyu mbwa huyu atakuja kuuma, yaudhuk, atakuja kung'ata. Leo si mbwa unamwita mbwa huyu, subiri baadaye tu. Vijana wana misemo yao ya mitaani, wasema fainali uzeeni. Subiri ufike wakati kumfukuza ushindwe, ndo atakuja kuwa mbwa. Sasa nyumba umejenga mwenyewe, anakwambia hiyo nyumba mzee tuiuze, mimi nataka mtaji nikaenda kufanya kazi. Usimwite mwanao jina baya kabisa, ni haramu. Au ukamwita ndugu yako au mwanao himar, huyu ni himar, punda. Au ukamwita khinzir, nguruwe, nguruwe hili. Na kina mama wallahi midomo yao iko peupe sana. Shenzi wewe, mbwa wewe. Hadithi ipokana na Ibn Abbas radhiallahu anhuma, anasema atanabus bil alqab an yakuna ar-rajulu amila sayiat thumma taba anha, ni pale mtu ambaye amefanya matendo mabaya kisha akatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, alafu ukamwita mtu jina baya la jambo, mzinifu yule, ukamwita. Uislamu kataa an yuira bima salafa min amalihi, kumwaibisha mtu kwa yale ambayo yashapita katika matendo yake, wewe unamkumbusha. Lakini bwana, enzi zile. Alafu haifai mtu kujinasibisha na kujinaki na kujitapa kwa maovu aliyofanya nyuma. Unajua enzi zangu sipitwi, ili iwe nini? Hiyo enzi zako sawa, iweje? Enzi zangu alafu nini? Haya, enzi zako zirudishe basi. Mtihani. Ndugu zangu katika imani, tujiangalie sana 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 kwa dharau wenzetu na kujikumbushia maovu ya nyuma, tuyaache. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka qaribun mujibu da'awat ya qadi al hajat wa ya kafi al muhimmat. Allahumma sahhil lana bima nurid wa najina bima nakhaf fadhaka ya latif. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma ati anfusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Aqimus salah.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, like na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأة.